Ni kweli mumeo yuko kwangu na alikuja timamu kama ulivyokuja wewe, ila si unataka kumwona? Pita, yuko hapo sebuleni. We, si umesema unataka kumwona mumeo? Sasa mbona unanitolea macho kama mjusi kabana na mlango? Pita hapo sebuleni ukamwone mumeo. Ha? Alo we, alo tena. Pita kama Pita alivyopita.
Mume wangu,
Naam.
kwa kweli naombeni mnisamehe sana. Sikujua hili jambo kama lingefikia huko.
Mke wangu, wala usijali. Kila jambo linalotokea basi huwa limepangwa na Mungu. Hata hili lilotokea Mungu ndo kalipanga, na yeye ndo atajua namna ya kulimaliza.
Sawa mume wangu, basi tuombe Mungu atupitishe kwa hili. Alafu mbona mwenyekiti arudi? Kwani alivyoondoka alikuwaga anaenda wapi?
Mwenyekiti ameniaga anatoka tu mara moja. Sijajua kwamba anaelekea wapi. Lakini mimi nahisi labda kaenda kutafuta wale vijana wa kuweza kufukua ule mwili.
Astaghfirullah. Sawa, acha tuone.
Sasa mke wangu, mimi naomba niende nyumbani mara moja nikaoge alafu nibadilishe na nguo. Ila cha kufanya mimi naona mzee atakuwa na njaa. Kwa hiyo muandalie kiugali japo kidogo dogo ili apate kula kidogo.
Sawa mume wangu, haina shida.
Haya.
Luhani mwenye kana ngondo, Mwalabu mwenye kana ngondo huyo, ona bahari mwenye kana ngondo huyo, nao wenye kana ngondo.
Alivyokuambia mumeo yupo sebleni, ni kweli yupo sebleni. Hata mimi namuona katika dira picha yangu. Sasa nikuulize wewe, unatakaje?
Mimi ninachokitaka mganga, nisaidie ili mume wangu arudi, maana nina muda mrefu sana mganga. Unavyojua maisha ya mwanamke bila mwanaume kikweli ni magumu. Nisaidie ili mume wangu arudi, nateseka mimi. Nipo tayari kwa gharama zozote kulipa ili nimpate mume wangu.
Sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu, na wewe mwenyewe Pashambe unamjua. Basi ni sawa, hiyo kazi mimi nitakusaidia, ila kuna vitu vinahitajika vipatikane. Iwezekane kazi leo ifanyike au aiza labda siku nyingine.
Mganga, nipo lazi nikavipate hata sasa hivi hapa mimi nilete. Niambie tu ni kitu gani na kitu gani, mimi nitaenda kupambana kadri ya uwezo wangu leo leo nikuletee ili kazi hiyo ifanyike leo. Mganga, nakuomba, namhitaji mume wangu siku ya leo, nisaidie.
Basi sawa, ngoja mimi nikakuandikie orodha ya vitu ninavyovihitaji ili mradi kazi yako iende ipasavyo. Umekuja kwangu kwa sifa zangu, basi leo subiri nikuoneshe kazi yangu. Ila sasa ngojea nikaandike vifaa vyote vinavyohitajika.
Yaani kila nikiamka
Najikuta nimechoka, nazofika, ninanyong'onyea. Yaani kama vile nimefanya kazi nzito usiku. Ila wachawi wa hiki kijiji kunakoenda sasa watanimaliza. Maana sio kwa uchovu nilionao. Nashindwa hata kujielewa kabisa.
Mjomba, wachawi sio watu wazuri, hawana hata chembe ya huruma. Hata mimi mwenzako asubuhi nikiamka najikuta mwili unauma, yani kama nimeshindiliwa na mambao, lakini ndio yalivyo ya Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu tu mjomba, tusiwe tunawaza sana wala kuongea sana. Na kibaya zaidi mjomba, mchawi huwezi kumjua, lakini tunaishi nao hivi hivi. Na hata yule alioimba mchawi anaua huku analia hakukosea, kapita mule mule. Kweli mchawi anaweza kakuua na analia tena, analia mpaka anatumia kugalagala, kama unafikiri yeye ndo mwenye msiba.
Ah, bwana tuachane nayo bwana Kabi. Sasa bwana Kabi, ngoja kwanza nikupe ile harubaki yako, amana yako. Sasa ilikuwa nikupe shilingi 3000. Ila kwa kuwa haujafua, acha nikupe shilingi 2000. Hii 1000 niifidie katika upande mzima wa ufuaji. Sasa bwana Kabi, nikutakie harubaki yako.
Ah, sawa mjomba, lakini umeniumiza sana mjomba. Ile minazi yote minne shilingi 2000. Ila sawa, haina shida kwa sababu wewe sio mbaya.
Usijali Kabi, afu acha kulialia. Leo nimekupa hicho, lakini kesho ukija inawezekana nikakupa kikubwa zaidi ya hicho. Tuvumiliane.
I'm happy to see you. Taarifa zako nimezipata, ila kwa kuwa mimi na wewe ni marafiki, hatuwezi kuzuliana. Naona umependeza, una dundo kali. Hili ndo linaitwa la kuchupa la kumpalama, si ndo maana yake? Naomba niangalie, nisaidie kidogo nikione.
Mama, kwenye vitu vinavyohitajika, nahitajika tupate chupi ya mtoto, tupate kucha za mtu mzima, tupate nywele za mtu mzima, lakini ni mwanaume, kwa sababu tunaenda kupambana naye huko ni mwanaume. Hivi vitu ukivipata leo tutafanya leo, ukivipata kesho tutavifanya kesho. Kazi ni kwako mama. Hapo umekuja kwa Chief Alwatan Mr. Ndindindi, mimi ndo mtaalamu. Mimi nimetoka Mkamba.
Usiwaze mama, hii kazi yako itaenda ipasavyo na usijali, hakuna longolongo. Huyu alokutisha yeye mwenyewe moto atauona.
Sawa mganga, mimi nakuhakikishia hivyo vitu nitavipata, ila naomba kujua swala la malipo.
Usijali mama, majambo ya malipo kwanza achana nayo. Kwanza kafuate vifaa ili mradi tuje kufanya kazi, tuchanganye na maji tukoge, ili mradi tukienda huko yule mtu hatuoni, tunafanya yetu. Sawa mama?
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Mimi naitwa Chief Alwatan Mr. Ndindindi, mtaalamu kutoka wapi? Mkamba. Sijaja kucheza.
Nashukuru mganga, naomba nisaidie.
Luhani mwenye kana ngondo, Mwalabu mwenye kana ngondo yo, ona bahari mwenye kana ngondo yo, onkanao wenye kana ngondo, Kivaia mwenye kana ngondo, oh mame ngavi wenye kana
Aya, mbona nawe hujahudhuria kwenye kikao cha usiku? Ulikuwa una shida gani?
Ni kweli sijahudhuria. Mkuu kuna sehemu aliniagiza. Alipata dili lake la misukule 6. Hivyo mimi ndio nilikuwa nimeenda naye huko. Nikaiuza, kila msukule mmoja ulikuwa na thamani ya milioni 1. Misukule 6, milioni 6. Hivyo nilivyokuwa nimeenda, aliniahidi nikiuza milioni 6, milioni 1 atanipa mimi. Akinipa hiyo milioni 1 lazima nikugawie, maana nishaanza kukuelewa.
Kumbe mkuu ameuza misukule 6.
Mimi mwenyewe ndio nimeipeleka hiyo misukule 6. Hivi unavyoniona hapa ndo narudi kutoka safari yangu. Hata nyumbani kwangu sijafika bado. Nimekuja kwanza kwa mkuu kumpa ripoti zake, ndipo nielekee nyumbani.
Sawa.
Basi sawa, ngoja nikuache. Mimi nirudi kwanza nyumbani nikapumzike, maana usiku mzima sikulala hapa, kichwa mpaka kinaniuma.
Luhani mwenye kana ngondo, Mwalabu mwenye kana ngondo yo, ona bahari mwenye kana ngondo yo, onkanao wenye kana ngondo, Kivaia mwenye kana ngondo, oh mame ngavi wenye kana ngondo yo, mame mwenye kana
Sawa mama. Sasa kwa hapa nilipo, nipo kamili gado. Hapa kilichobakia kumwomba Mungu tu. Kwa hii dawa niliyokoga huko tunafanya majambo yetu bila shida na hatuoni. Sawa mama? Twende akajue leo kama kuna mganga anaitwa Chief Alwatan Mr. Ndindindi, mganga kutoka Kamba. Follow me. Tondoke akaone kazi.
Luhani mwenye kana ngondo, Mwalabu mwenye kana ngondo yo, ona bahari mwenye kana ngondo yo, onkanao wenye kana ngondo, Kivaia mwenye kana ngondo, oh mame ngavi wenye kana ngondo yo, mame mwenye kana ngondo, mkanda.
Tabu zangu zikiisha, nitamuona Bwana wangu akinikaribisha kule, karibu upumuzike.
Mume wangu kweli kachanganyikiwa hadi anaimba kwaya.
Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo nyumbani kwako, karibu upumuzike.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule. Karibu upumuzike. Hapa
Maisha gani haya? Mme wangu, wakati mwingine nakwambia achana na haya maugomvi. Ona sasa, muda wote ndani, utafikiri kama kobe. Sasa mbio zote hizi jamani, siku nyingine si atavunja mguu. Wakati mwingine ushindi ni kukubali kushindwa. Kiukweli Mungu atusimamie katika hili.
ndipo mahali pako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo nyumbani kwako. Karibu upumuzike. Hapa ndipo mahali kwako, hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako. Karibu upumuzike.
Toto kauta, toto kauta, toto kautaka. Toto kauta, toto kauta, toto kautaka.